Naam, waligani Feti wa Fety Media, it's another beautiful day, beautiful time. Tunakutana hapa Fety Media, lengo likiwa ni lile lile siku zote, kukuhabarisha, kukupa info mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu ni wewe kukaa karibu na Fety Media, sababu mambo ni mengi mno ambayo tumekuandalia wewe mdau wa Fety Media, na tusingependa upitwe na chochote au lolote kutoka kwetu Fety Media. Cha msingi tu ni wewe kwenda katika button ya kusubscribe na kutani on notification. Baada ya hapo pia unaweza ukasogea pande mbili tatu ukashtua wana, jamani, kuna chimbo la kijanja huku bana, kuna mambo fulani moto moto ambayo u deserve kuyakosa. Waje na wao wa enjoy kama walivyo enjoy wewe, lakini cha kuenjoy kuna mafunzo, kuna vitu vya hapa na pale, vitu moto moto ambavyo tunatakiwa tuvipate kuvijua katika ulimwengu huu vinavyokuwa vinaendelea. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news, lakini bila kusahau masuala fulani ya mikasa. So kama pia ni mdau wa masuala ya mikasa, I mean pia siasa, basi hii ndo chimbo lako la kijanja. Kwa hiyo sogea karibu upate kile kitu ambacho kitu roho yako inapenda. Umeona eh? Bana, ukizungumzia sanaa ina upana wake, na uweze ukazungumzia sanaa ya kibongo bila kuingizia sanaa ya comedy. Lakini licha ya comedy pia kumetokea na wimbi kubwa wa vijana wakiibuka kama maproducer wa movies za huko online. Nikizungumzia movies za online namaanisha movies zile za kwenye ma YouTube huko. Lakini pia miongoni mwa mtu ambaye ameibuka na superstar yake mkubwa kutokana na movie zake za huko kwenye mitandao, huwezi kuacha kumzungumzia Clam Vevo. Ana muda mrefu sana kwenye game, lakini ameonekana nyota yake ni kubwa na amezidi kukimbiza hata Wakongo wenye chaneli zao huko YouTube, wamezidi kuwakimbiza kinoma noma. Why leo tumekuja kumzungumzia kijana huyu Clam Vevo ni baada tu ya kutoa series yake hiyo ambayo imekwenda kwa jina la Sikitu. Umeona eh? Sikitu bana ni series hiyo. Nakwambia ni series ambayo ameiandaa mwenyewe. Kama unavyojua kuna series zake kibao ambazo amezitoa huko, lakini Sikitu inaonekana kupokelewa kwa ukubwa sana baada ya kushika number 1 trending katika mtandao huo wa YouTube kwa sasa. Umeona? So ni kitu kikubwa sana ambacho kijana amekifanya na amezidi kumprove kwamba vijana tunaweza tukiamua. Na ukifuatilia background history yake bana, huyu kijana hakuwahi kabisa kufikiria kwamba anaweza kafika sehemu akawa hapo alipofika sasa hivi, mafanikio makubwa, mabiashara na vitu vingine vingi ambavyo anavion kama kijana mdogo. Lakini licha ya mafanikio yake tu hayo, amekuwa ni source ya vijana wengine pia kushtuka, kuamka katika usingizi mzito ambao walikuwa wamelala wakiamini kwamba bana Mungu akipanga official day itatokea tu, lakini pia amewaamsha watu waamke, wapambanie ndoto zao. That's why tumeona kuna wimbi kubwa la vijana wenyewe wakipambana kuzalisha movie zao huko mtaani na kuziposti katika mitandao ya kijamii, lakini hakuishiwa kuwapa motisha vijana tu. Pia tumeona kuna baadhi ya wakongwe ambao walikuwa wamedelay au walikuwa wamesahau kabisa kwamba wanaweza kufanya biashara ya kazi zao hizo katika mitandao ya kijamii kama hivi ma YouTube, ma Facebook, wapi na wapi. Kwa hiyo tukaona pia mwamko pia wa ma legend pia na wao kuendelea kuomba watu wa follow, wawafuate katika mitandao ya kijamii au wakatizame movie katika mitandao ya kijamii. Licha kwamba wazalisha movies zinaonyesha katika na channel mbalimbali katika media tofauti tofauti hapa nchini kwetu, lakini pia wameendelea kuposti katika mitandao hiyo ya YouTube, which is very biggest, kwa sababu pia ukizungumzia digital platform ambazo zinazidi kugawa pesa mkwanja nje nje kwa vijana na watu ambao wanajihusisha na masuala ya sanaa, basi huwezi ukaacha kuzungumzia YouTube. Katika upande wa wanamuziki pia huwezi ukaacha kuzungumzia Boomplay, ma Spotify, ma Apple Music, ma Deezer na manini na manini na ma digital platform mengi mengi ambayo yamekuwa yakimwaga hela kwa watu ambao wanajishughulisha na kuweka kazi zao katika mitandao hiyo ya kijamii. Licha ya kwamba vita yake ilikuwa ni kubwa sana baada ya kuinuka na kushine, kipindi kile kile tu anashine, kulikuwa kumetokea mambo mengi sana. Miongoni mwa rafiki au miongoni mwa mtu ambao pia walikuwa wakiparticipate katika kazi zao bana, akawa amepass away, lakini lawama zikaja kwake kwamba yeye anaweza kuhusika na moja au nyingine kwa kile kifo ambacho kwa kimetokea na mambo mengine mengi mengi ambayo alikuwa anamuhusisha Clam Vevo kwamba ni mtu ambaye sio kawaida, ndio maana akapata umaarufu mkubwa. Lakini hakukata tamaa, akapiga moyo konde kama mwana wa Kimakonde, akaendelea kupambania ndoto zake na kuzalisha vitu vizuri katika kazi zake. Lakini vile vile tu hakuacha kujisupport yeye mwenyewe, pia amekuwa ni supporter kwa vijana ambao anawachukua, anawatumia katika kazi zake.
Hizo ambazo wamekuwa wakizifanya kuwa support pia katika channel zao ambazo wanazi own wao wenyewe, licha kwamba wanafanya kazi kwa Clam, lakini wao pia wako na channel zao na wenyewe wanafanya kazi zao, so hakusita kuwa support, which is seems so grateful kwa vijana ambao wanakuwa wanapeana kupeana push kama hivyo, kufikishana. That's why wanakuta pia China wanazidi kuwa achieve kila siku kutokana pia na ule moyo wa kusaidia wengine, moyo wa kuwasaidia vijana ambao mko katika same trip ambao mnaelekea katika ndoto zenu. Kwa hiyo mkishikamana, aidha wewe unaweza ukatoka kwa moja nyingine ukafanikiwa, ukaja kuwashika mkono pia hawa, ni jambo kubwa na ni jambo zuri la kuigwa. Licha ya kwamba pia imeonekana baada ya kupata umaarufu mkubwa, hakuishia kuenjoy tu huo umaarufu wake na pesa kutengeneza, lakini vile vile anakwambia amepitia changamoto nyingi sana kwa hawa watu ambao wamempita kisanaa, nikimaanisha hivyo wale ma legend ambao wameanza au walianza kushtukia masuala haya ya dili za huko mitandaoni kwamba dogo kiasi kwamba kama anakuja kutupanda hivi au anakuja kutushusha kwa moja au nyingine. So anakwambia vita ni kubwa sana aliopitia, na sio kwamba aliopitia sio anapitia, lakini anaendelea kupambana nazo kama mtoto wa kiume. Umeona, so big up to him kwa sababu anazidi kuchanja mbuga na nyuma ya mafanikio yake basi anahakikisha anaendelea kubless up watoto wengine huko mitaani. Tunaona alikuwa anatulisha na vitu vingine vingi vingi amefanya kwa kijamii, inaonekana ni kitu kizuri na cha kuigwa kinoma noma. Bana, mdau wa Fety Media bana, naye kama una lolote lile ambalo la kuachia hapo chini katika section ya comment ikimhusu jamaa Clam Vevo, basi nenda ka comment hapo. Lakini kama una comment yoyote pia kuhusiana na chochote kutuhusu Fety Media, ka comment muda huu hapa, ili mradi tupate kujua kwamba je, uko na sisi sambamba kwa kile kitu ambacho tunakwenda kusogezea hapa Fety Media. Mji ni wa moto, mji umechangamka sana, lakini vile vile when come back kwa huyo kijana pia watu wanakuambia yuko trending kwa sababu pia kuna watu ambao wako katika mfungo hawajaamua kuupload vitu vyao kutokana na katika mfungo na that's why kuna ile gap kubwa ambayo yeye ndo anaitumia sasa hivi kupata kushika trending. So watu kama hawaamini amini kama kijana ameweza kushika trending katika episode, I mean katika series yake hiyo ya Sikitu. Tusiishie kupondana jamani, vijana tupambane, na kama tulete mapambano ya kazi kwa kazi. Akafanya kazi, imeenda training, just zalisha kitu kizuri na wewe pambania kifike huko, ili mradi tuwe na mtu, ili mradi tuje kuwa na vijana wengi wa mafanikio makubwa chini ya umri wao. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri sana. So tusikae tu huko kuanza kusemana vibaya, au ukafanya hivi, huyo sio kuna kitu, huyu mwingine sio mara anaambia mshirikina, vitu vingine inakuwa haipendezi kabisa. Ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekusalia kwa siku ya leo. Usisahau kusubscribe na kutani on notification, lakini kwa ndugu yangu ambaye usha subscribe na kutani on notification na bado uko na sisi mpaka saa hii, nikupe kongole na kushukuru sana kwa time yako. Tunakupenda sana, hadi wakati mwingine, bye bye.